Ummul Mu'minina Aisha ameuawa ni Muawiya ibnu Abi Sufyan. Muawiya ibnu Abi Sufyan ndiye aliyemuua Ummul Mu'minina Aisha. Riwaya hii ambayo kwangu mimi bado sijaisoma kwa kweli kwenye kitabu hasa, nimeisikia tu kwa watu tofauti, wasomi tofauti wengi tu, lakini ipo mahala gani bado sijaisoma. Lakini tunaweza kuitilia nguvu riwaya hii kwa vitu vifuatavyo. Muawiya ibn Abi Sufyan kabla ya kufa kwake, moja ya mambo mabaya aliyoyafanya ni kuhakikisha mtu yoyote ambaye atakuwa ni kizuizi Yazidi mwanawe kufika kwenye utawala alimuua. Kila mtu ambaye aliona huyu nikimuacha hai atakuja kumzuilia mwanangu Yazidi kuwa mtawala, alimuua. Kwa hiyo akaua maswahaba wengi waliokuwa wanapinga kutawala kwa Yazid au utawala wa Yazid. Lakini si hivyo tu, akaja akafanya jambo baya zaidi, akamuua Muhammad ibn Abi Bakar, mdogo wake Ummul Mu'minina Aisha. Muawiya alimuua Muhammad ibn Abi Bakar mauaji ya kinyama. Kwanza alimuua, alafu akamtia kwenye tumbo la punda aliyekufa, yani mwili waliuchukua mwili wa sahaba huyu ukatiwa kwenye mwili, ukatiwa kwenye tumbo la punda, alafu akamrisha utiwe moto. Ni kinyume na maelekezo ya Mtume, tamthili. Lakini Muawiya alilifanya. Muawiya alipomuua Muhammad bin Abi Bakar, Ummul Mu'minina Aisha alikuwa akimsema vibaya Muawiya. Na Ummul Mu'minina Aisha kama mama wa waumin alikuwa na nguvu, alikuwa akisema anasikika. Hii ilikuwa ni hatari kwa utawala wa Muawiya. Kwa hiyo tuna vigezo vile vile vingi vya kutilia nguvu riwaya inayosema kwamba aliyemuua Ummul Mu'minina Aisha kwa mauaji yale ya kikatili ya kumchimbia shimo na kuweka juu yake mkeka, na mto akaja akakaa akaingia kwenye shimo akafukiwa. Na watu waliokuwa Syria mahala hapa wanapajua pamehifadhiwa. Akina Sheikh Muhammad wamesoma kule, wana ushahidi na hili, panajulikana kwa muda mrefu. Hiyo ni riwaya ya kwanza ambayo tumejaribu kuitilia nguvu. Riwaya ya pili ni riwaya inayosema, ambayo wameinakili akiwemo mwenye Muruju Dhahabi Ibn Mas'ud, ya kwamba Ummul Mu'minina Aisha alikufa kifo cha kawaida kipindi cha mtawala wa Madina ni Marwan ibn al-Hakam, huyu Al-Wazagh ibn al-Wazagh, na yeye ndiyo aliyemswalia. Wallahu a'lam.
نبينا.